Najua kabisa kwa nini unaongeza mahaba kwa babako. Ni hizo mali za urithi, si ndio?
Babako nakumbuka alichosema pale. Amesema mchukue huyu, mpeleke, mzungushe katika mji huu aujue vizuri.
Mimi sio mkeo.
Wewe bado ni mke wangu kwa sababu bado sijakupa talaka tatu.
I love you, you. I love you, you.
Dosari, dosari, dosari.
Usije ukaruhusu Lameck akabidhiwa urithi wa mali.
Naomba ukaitishe kikao nyumbani kwa wanangu.
Nisikilize basi. Nani ambaye mtakaje kuwa mrithi wako?
Ninavyoona hakuna pendekezo lingine zaidi ya mwanangu Isa. Unajua ni mwanasheria mzuri sana. Naamini kazi zako. Unashindwa nini kufanya?
Yule bado ni mumeo.
Nisamehe mke wangu, lakini amekataa na hakutaka kunielewa.
Yaani kama Isa hatokuwa msimamizi wa mali, basi hata Lameck hastahili kuwa msimamizi wa mali.
Nimeona nimtoe Lameck